Jina langu naitwa Oscar Limo, ni Chief Cabin Crew Instructor NIT. Ni sisi kama wakufunzi wa cabin crew, kila intake huwa tunawaleta kwenye swimming pool kwa ajili ya kupractice na kusimulate swimming ama kwa lugha ya aviation tunaita ditching. Ditching ni jinsi ambavyo ndege inaweza ikawa imetua kwenye maji na ikabidi kufanya evacuate, ina maana kuwaondoa abiria ndani ya ndege kwa haraka zaidi. Kwa hiyo basi cabin crew students huwa tunawapatia mafunzo haya kabla hawaja, wakiwa darasani na pia live kwenye swimming pool kama unavyoona. Lakini advantage ya kufanya hivi ni nini? Mwanafunzi anakuwa hana uoga, anakuwa tayari ameshazoea maji na zile mbinu. Kama ulivyoona ndugu mwandishi, kuna mbinu tofauti tofauti ambazo tumekuwa tukiwafundisha wanafunzi wetu hapa, na wewe mwenyewe umeshuhudia jinsi ya ku preserve joto kwa ajili ya kama ajali itakuwa imetokea baharini. Kila tunapochukua intake nyingine, tuna make sure jukumu hili ni lazima lifanyike, lakini pia sio tu mambo ya ditching peke yake, lakini huwa tunafanya fire drills na drills nyingine ambazo ziko pertaining na mambo ya cabin crew.
Hello everyone, my name is Tony Harrison Karuga and I am a cabin crew student. Today we are here doing the practical lesson of ditching. It's an emergency landing on water whereby a pilot is forced to land on water when there are emergencies, for example, a bird strike or engine failures, and the airport is too far for the aircraft to land. Therefore, here today we'll be learning how to stay afloat, how to stick together, and how confidence in water and how you can save the passenger. This means as crew, we huddle up together so that we can help the injured or passengers who are unconscious, and we get together in the water and stay afloat and keep all the passengers who are injured or passed out or scared in the middle so that they can stay afloat and be safe. And that's what we're learning here together, and that's ditching. That is our main goal as a safety instructor and a cabin crew. Thank you.
Kwa jina naitwa Hemedi Musa, ni mwanafunzi wa Cabin Crew intake, third intake kwenye chuo chetu cha usafirishaji NIT. Tumekuja hapa leo kukamilisha practical zetu ambazo tulianza darasani kama theory, lakini pia leo tumekuja kufanya hapa kama practical, ambazo tumefanya mambo mengi. Tumefanya group huddle, tumefanya heat lessening, ambapo kwenye group huddle tumeonyesha, tumeweza kusimulate jinsi gani tunaweza tukawaokoa watu ambao wanakuwa unconsciousness, ambapo tunaweza tuka regain their heat so that wanaweza wakapata heat na wakawa salama. Lakini pia tumefanya uokoaji ambapo tumeweza kuokoana sisi wenyewe kwa wenyewe, ambapo hiyo pia inakuja ku apply kama tukija kuajiriwa kwenye kampuni zetu, ambazo kampuni zetu kama ya Tanzania na zinginezo zitatusaidia pia kuwaokoa wale ambao ni abiria pia. Yeah. Lakini pia haya mafunzo kwa mimi na wanafunzi wenzangu yana faida kubwa sana sana, hasa kwa kazi zetu hizi cabin crew na industry nzima ya aviation, ambapo tukiangalia kwenye zinatokea accident nyingi, incidents nyingi huku tunaposafiri, lakini pia hii tulionao leo ni ditching ambayo inatusaidia ku evacuate abiria kwenye situation ya ditching ambayo tunasema kitaalamu tunasema ni water evacuation, ambapo ni kuokoa passenger kutoka kwenye situation ya kama ndege ita landing on water. Kwa hiyo tumefanya yote hayo, lakini pia faida nyingine iliyopo kwenye practical kama hizi, kama ambapo mnaweza mkaona, hii pia ina increase awareness ni jinsi gani tunaweza tukakabiliana na haya masuala kama atatokea kwenye kazi yetu ya cabin crew.